Kila mke aliyechaguliwa akaunganishwa na mwanaume ni mke mwema. Kila yule aliyechaguliwa akaunganishwa na mwanaume, huyo ni mke mwema. Hakuna mwanaume ambaye atatafuta mke aliye kinyume cha mwema. Hakuna. Kila mwanaume atakayetafuta mke atatafuta mke aliye mwema.
Steven is a humble, loving and God-fearing guy. We met in 2004 in Tanga at church choir, and we have been friends since. One of the people I've known the longest in my life. We have grown together, enjoyed this life.
The uniqueness of Mercy ni kwamba alikuwa ni mtu ni msikivu, anajielewa, ni mwelewa, unampa kitu anakuelewa, mpole, mnyenyekevu na pia ni mvumilivu, sababu ingekuwa ni mtu mwingine maybe mpaka hapa tulipo sasa hivi tusingekuwepo.
Sisi kama Wakenya tunashukuru sana Watanzania kwa ukarimu wenyu na kwa kutukaribisha. Tunatakia wanandoa kila laheri kwa ndoa lao na Mungu aweze kuwabariki na watoto tele na mapenzi tele.
I just wish her all the best as she gets married to the love of her life.
Ndo amefungua dimba. So I'm so so happy. Ningependa kuwatakia maisha mema, maisha ya furaha.
Nampenda yeye na Steve, all the best. Naombea mzee watoto 22.
Namtakia safari nzuri kakaangu ya ndoa.
I wish them all the best in their marriage.
Nawatakia maisha mema, waishi kwa amani.
May God bless your marriage. And Steve, please take care of my sister. Nakuona.
Nawatakia kila la heri kwa siku yao leo yenye furaha.
Napenda kuwatakia Mungu aweze kuwajalia watoto hata 100 ikiwezekana.
100.
Eh?
100 ya Kenya
Ya Tanzania.
Okay. Naitwa Steven Simon Makwaba. Ni mzaliwa hapa hapa Tanga, ingawa mimi ni Mhaya. Na leo ni siku yangu moja kubwa mno maishani mwangu ambao naenda kufunga pingu za maisha.
My name is MERCYLINE Mutua, and today, June 22nd, 2019 is my wedding day. I'm getting married to one Mr. Handsome, Steven Makwaba. And I'm very excited. I thank God for the day and all the blessings and favors that He has granted us.
Tulikutana mimi na yeye tukiwa yeye alipokuja Tanga kumsalimia mama yake, ndo tukaanza urafiki hapo. Baadaye kadri siku tunavyozidi kwenda tukaanza kujuana zaidi na zaidi. Yeye akawa anakwenda shule na mimi naenda shule. Mimi nisoma Uganda, yeye mwenzangu alikuwa anasoma kwao Kenya, lakini kipindi cha likizo tukawa tunakutana. So kadri siku inavyozidi kwenda naona upendo hapo, upendo ukazidi kuongezeka kati yetu.
Steven, my love, you are not just any other person in my life. You are someone I prayed and wished for. I remember the day I knew I wanted to spend my life with you, and I'm glad it's finally here. On this day, I promise to be a loving wife to you. I'll support your dreams and endeavors. We'll be a strong team together. Your family will be my family, your happiness, my happiness, and I will stand with you in times of difficulty. I'll be your prayer partner, and when you cannot pray, I'll pray for you, because you are my answered prayer.
Mimi naomba nimwambie kwamba Mercy nampenda sana na ninamwahidi nitampenda daima na milele. Siku ya leo ni kama ni step ya kwanza katika maisha yetu, lakini sio tu hivyo, sisi tutazidi kuwa zaidi pamoja, tutavumiliana kwa mengi katika mabonde, kama vile kwenye mafundisho tulivyofundishwa, kupanda na kushuka, kote kote tutakuwa pamoja, tutashikana mkono mpaka pale Mungu mwenyewe atakavyoamua. Lakini mpaka sasa hivi mimi ninavyojua tutaendelea. Napenda tu kumwambia kwamba nampenda sana. I love you so much.
I expect the day to go on well, being a new experience for everyone and my friends. So we are looking forward to what this new experience will bring to everyone today. I expect everybody to be happy, lots of joy and dancing, and we be that wedding that people remember.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako.
Mwenzangu, pokea pete hii na uaminifu wangu kwako,
Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Hebu mwangalie basi, ni mkeo huyo tayari. Hapa ndio ishafungwa. Hebu mpe busu la kwanza ndani ya kanisa kama mke na mume.